Habari za asubuhi watu wa Mungu. Hamjambo? Karibuni asubuhi hii. Karibuni asubuhi hii katika mwendelezo wa somo ambalo tulianza jana, mwenye haki ataishi kwa imani, baada ya kuondoa mkanganyiko kuhusiana na haki ya Mungu ikoje jana asubuhi. Alafu jana jioni tukaangalia vitu viwili, nini maana ya kuishi katika muktadha wa uelewa wa Biblia. Lakini na jambo la pili ambalo tuliweza kuliona jana ilikuwa ni jambo gani kama mnakumbuka? Jana jioni tuliona nini maana ya kuishi, tukaona haki ya Mungu hiyo ni ipi? Hiyo haki. Bado tunajadili hilo swala kwa sababu tunasoma nasema haki kwa imani. Ndio maana tunaenda huko kote kwamba haya maisha ya sasa hivi yanataka watu waishi kwa wenye haki, waishi kwa imani, na sio ya sasa hivi tu, ndio msingi wa kila aliyeokolewa anaishi kwa imani. Sasa leo tunataka kuona hapa hiyo imani. Baada ya kuona hiyo haki hiyo na nini maana ya kuishi, nataka kuona hiyo imani, the nature of the saving faith. Hii imani asili yake, hii imani tunaposema tuna imani, tunaamini, ni kitu gani? Na jioni ndipo tutakuja wenye nguvu wa uteka, tutakuja kwenye ile Yakobo sura ya pili. Ni kitu gani kiko hapo ambayo ndio sehemu ya mwisho ya hii imani. Hata kama sitaweza kushiriki mengine yote, lakini nikifika hiyo sehemu hiyo ya mwisho hiyo, ndipo sasa isemwe hiyo ndio imani. Kwa hiyo leo asubuhi hii ni sehemu tu ya kwanza ambayo inaitambulisha hiyo imani. Na sehemu ya pili tunakwenda kuangalia ambayo jioni, ambacho hasa ikifika hapo ndipo inaitwa hiyo. Lakini hii sehemu ya kwanza inafungua mlango kuingia hiyo sehemu ya pili wakati wa jioni. Mwenye haki ataishi kwa imani yake. Ndio maana maandiko yanasema hapa ndipo penye subira na imani ya watakatifu. Maandiko yanaeleza ya kwamba watakatifu washikao amri za Mungu na wenye imani ya Yesu. Hiyo imani ya Yesu tutakuja kuiangalia. Kuna tofauti ya wana imani alafu na imani ya Yesu. Jana usiku nilipigiwa simu na mtu mmoja akawa anauliza, wakati Yesu anazungumzia kwamba mtawabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, mbona hatuoni mitume huko Agano Jipya kote wakibatiza watu kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu? Badala yake wanasema kwa jina la Yesu. Kwa hiyo nikamuuliza unamaanisha nini? Akasema naona kama wanakiuka. Nikamuuliza swali, alipokuwa Yesu anasema wabatizwe kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, hilo jina ni lipi? Akasema la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Akasema si kweli, hajalitaja hilo jina, ametaja cheo hizo nafsi. Uwezo ukasema Baba ni jina, Baba ni cheo na Mwana ni cheo, hajalitaja. Kwa hiyo unaposikia neno Yesu, Yehoshua, Yesu kwa Kigiriki ambao amelitoa tu hilo neno, nadhani huko mbele kidogo tutakuja kuangalia, lakini kwa leo nataka tu uone hapa hiyo imani. Imani hiyo ni nini? Kwa nini Biblia imesema tumeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani? Ukishagusa imani, unashughulika na mwitikio wa mwanadamu. Unaposhughulikia juu ya jana jioni, kwa tunaangalia tendo la Mungu, haki ya Mungu aliyofanya, ndio ambayo inafahamika kama neema ya Mungu, ndio inaitwa tumepewa bure, ni utendaji wa Mungu. Lakini leo mpaka jioni ni mwitikio wa mwanadamu. Ukishazungumzia mwitikio wa mwanadamu, unazungumzia imani. Imani ndiyo mkono unaopokea neema. Tumeokolewa kwa njia, kwa neema ambayo Tunaipokea kwa imani. Kuzungumzia neema ni utendaji wa Mungu. Kuzungumzia imani ni utendaji wa mwanadamu. Na sasa hapa ndipo kuna kitu ambacho mara nyingi kinatufanya tuone wengine wana imani ipi, wengine wana imani ipi. Ninachozungumza hapa ni imani ambayo sio inayotokana na karama. Ningelikuwa na nafasi ya kusoma habari ya karama kwenye wale waliopata kitabu kidogo kile cha Pasipo Msalaba Hakuna Taji, kuna eneo nimezungumzia juu ya karama na namna kutambua karama zako. Kwa hiyo nimeweka jedwali ya maswali kwenye 90 hivi, na ukiajibu bila kuibia, ukiibia unajichenga mwenyewe, hautaweza kuelewa. Nimetaja hapo vizuri, nikaweka na majibu jedwali la pili. Na usiweke kama, usiujaze kama hauko hivyo, unajikosesha. Ziko njia kadhaa za mtu kugundua karama za Roho, na nikaeleza zinatolewa zikiwa hazijakomaa, zinatolewa katika hali ya uchanga, na kadri unavyotumika ndivyo zinaongezeka na kukua. Sizungumzii juu ya karama mbalimbali za huduma ambayo mojawapo ni imani. Ninazungumzia mwitikio wa mwanadamu kwa tendo la Mungu, ndio imani. Ndio hiyo inayotajwa katika Habakuki, ndio Biblia inayozungumza. Kwa hiyo unapozungumza wengine wana imani kubwa, wengine imani ndogo, usizungumzie hilo swala. Hakuna imani kubwa, hakuna imani ndogo. Na tutaiangalia asubuhi ya leo. Haipo kitu hicho. Ama ni imani ama ni feki. Na kama sitagusia hiyo, tutaiangalia jioni. Kama haiwezi kuwa imani, ni takataka. Sio ndogo wala kubwa. Biblia haifundishi habari ya imani ndogo na imani kubwa, kwamba wengine wana hii, wengine wana hii. Hakuna fundisho hilo kwenye Biblia. Sasa hebu ngoja tuone jambo hili. Hapa nimelazimika, mtaniwia radhi kidogo, kwa sababu nimetumia maneno ya lugha ambayo sio ya aina yetu, lakini ninayotumia kwa sababu ni lugha ya Kiebrania, ninayatumia kwa ajenda moja tu kubwa, kwa sababu tunakwenda kudefine the definition of the true faith. Unapojadili tafsiri ya imani ni nini, tunaenda kwenye maana. Acha understanding ya watu ambayo wanajaribu kuilazimisha iwe ndio inachofundishwa na Biblia. Biblia inasema nini juu ya imani? Na kwa sababu hiyo nitatembea katika yule anayeitwa baba wa imani, Ibrahimu, aliyeitwa kutoka Uru wa Kaldayo, akaitwa tena kutoka pale Harani, akaitwa tena katika hiyo, maana ni awamu mbili wakati Mungu anamuita. Hiyo neno hili Raal, hilo neno wakati Mungu anamuita kutoka katika Uru wa Kaldayo, ile Mwanzo 12 mstari wa kwanza, ingawa sura ya 12 mstari wa kwanza alikuwa tayari yuko Harani, ila tunapata Mungu alivyomuita, alimuita akiwa wapi? Ukisoma ile kitabu kile cha Matendo sura ile ya 7 mstari wa 3, wa 2 na wa 3, ndipo inaelezea kwamba Mungu alimuita Ibrahimu akiwa Uru wa Kaldayo, na alimwambia atoke yeye peke yake. Matokeo yake akatoka na nyumba ya baba yake, alitoka na Tera baba yake, mpaka Tera alipokufa Harani, Mungu akaita tena, ambayo ndio unaiona kwenye Mwanzo sura ya 12 mstari wa kwanza. Lakini wakati anamuita, Biblia inasema nitakuonyesha nchi. Uko sawa sawa? Nitakuonyesha nini? Nchi. Hilo neno kuonyesha ndio inaitwa Raal. Kuonyesha maana yake ni kukufanya uone. Nataka nikupeleke kwenye nchi uone. Na ilimchukua Ibrahimu kutangatanga kwa muda mrefu sana. Na mojawapo ya mada ambazo nimekuwa nazo kwenye makambi mwaka huu, nilitembea na hiyo habari yote, vile Mungu anavyoita watu na anachofanya mpaka wafikie waitwe kwamba hawa ni watoto wa ufalme. Na kwa hivyo ambaye ana access ya kwenye YouTube akiingia Paul Semba atakuta mada zangu za makambi mwaka huu zilikuwa juu ya wito huo. Mungu anavyo train watu wake. Anamwambia toka katika nchi ya baba yako, nchi, toka katika nchi ya baba yako, toka katika jamaa ya baba yako, toka katika nyumba ya baba yako. Mambo matatu: toka kwenye nchi, toka kwa jamaa, toka kwa nyumba ya baba yako. Very specific. Wito wa Mungu ulikuwa maalumu, usio na chenga, lakini alipata shida kutoka. Halafu ukija nitakuonyesha nchi. Alipokuja akafikiri nchi ni ya Kanaani. Kwa hiyo akataka kuweka makazi kwenye nchi ya Kanaani. Mungu akamtrain mpaka akafikia hatua akagundua hakuitwa ili aone nchi ya Palestina. Waebrania inasema akajua yeye ni msafiri na ni mpitaji. Akajua ya kwamba ametengenezewa mji ambaye mwenye kubuni na kuujenga ni Mungu. Hiyo ni Waebrania sura ya 11. The master designer and builder ni Mungu. Na ndiyo maana hakuna sehemu yoyote aliyorithi katika nchi ya Palestina kando na eneo la Makpela aliyolinunua kwa ajili ya maziko. Hakuna mahali Ibrahimu alirithi chochote. Jambo la pili, hakujenga nyumba ya kudumu. Aliishi kwenye hema. Tafsiri yake yuko on transit, unapita. Na aliishi yeye, Isaka na Yakobo kwenye hema. Mungu anamtoa kwenye mji wenye boma, anampeleka kwenye hema. He exchanged the city dweller home to a tent living. Hicho ndicho alichoishi. Lutu yeye akafikia hatua akaona haya maisha ya kubali, akaenda Sodoma, akajenga nyumba, akaishi. Kwa hiyo aka exchange, alitoka na baba yake kule akiwa kwenye mji, akaishi kwenye hema, akaacha hema, akaishi kwenye jiji. Alipoteza kila kitu. Alipoteza uzao, alipoteza sifa, kila kitu alipoteza. Na Biblia inasema Ibrahimu akakiri ni msafiri na mpitaji. Alikuwa tajiri sana. Isaka hivyo hivyo, Yakobo hivyo hivyo, hawakujenga hata nyumba. Kwa hiyo anaposema nitakuonyesha nchi, alipofika hapa akamwambia hii ndio nchi niliyokuahidi kwenye sura ya 12 hiyo hiyo. Akafikiri ndio hii, kumbe Mungu alikuwa anamwambia twende kwenye nchi ni kutrain uione nchi. Hapa maana yake ninakupeleka darasani. Kanaani ilikuwa ni darasa la kumtrain aione hiyo nchi. Na alipoiona akakiri ni mgeni na msafiri. Hakuna hatari kubwa katika ulimwengu huu tunaposahau sisi ni wageni na ni wasafiri. Sio kwa kujenga nyumba. When we forget we are strangers. Na ndio maana mambo yetu mengi yanatuletea shida, kwa sababu tunataka tuishi kama wenyeji kwenye dunia hii. Tuishi, tufanye kama wenyeji, tule kama wenyeji, tuvae kama wenyeji, tufanye mambo yetu kama wenyeji, tufanane na wenyeji. Lakini Mungu ametuita. Ndio maana Yesu aliomba Yohana Ufunuo Yohana 17 akasema, Baba Mtakatifu, uwalinde hawa na yule mwovu. Hawa sio wa ulimwengu kama mimi nisivyo wa ulimwengu, ila kwa sababu wako duniani kwa huduma, kwa utume maalum, uwalinde na yule mwovu. They are in the world but not of the world. Si wenyeji wa dunia hii. Na sisi tunang'ang'ana tuwe Wanyakyusa katika dunia hii, tuwe Wasukuma, tuwe Wandali, tuwe Wasafa. We are not of this world. Na ukitaka utujue ya kwamba sisi tumesahau ni wageni na wasafiri, njoo uone tunachofanya, tunavyokula, tunavyovaa, tunavyosherekea maisha yetu. Ukitupeleka kwenye harusi utaona kabisa sisi ni wenyeji kwenye dunia hii, wakati mbingu zinataka sisi ni wageni na wasafiri. Watu wanapotuona wajifunze. Na hivyo masomo hayo yote ni katika makambi haya tumepita. Hakuna majaribu yoyote ambayo mwanadamu anapitia ambayo Mungu hakuexpose maisha ya Ibrahimu ili yamklini, yamtakase toka hatua mpaka hatua. Kwa hiyo akamsafisha kwenye nchi, akahamisha akili yake hapa, akapeleka mji unaokuja, akamtoa kwenye urithi. Alijua habari ya watoto, sina mtoto, ni Eliazari huyu Mdameski. Akatembea naye, subiri mtoto, subiri na wewe. Mwisho wakacheza kwa mila na desturi ya Ukalidayo, wachukue mjakazi ili wazae mtoto kwa ajili ya Sara. Na ndio hayo hayo mila na desturi. Yaani Mungu anatulia mpaka anaenda hatua kwa hatua. Alipokuja anapangua.
Sio huyu. Ibrahimu anamwambia haula Ishmaeli angeishi. Unaniambia ni bado nitazaa mimi na nimeshatoka kabisa kwenye nani? Ibrahimu alikuwa ameshapita katika uwezo wa kuzaa na Sara alikuwa ameshapita kwenye uwezo wa kuzaa. Na Biblia inaeleza ya kwamba Mungu alifanya upya uumbaji wa system ya mfumo wa uzazi. Wote walikiri. Sara alikiri, mkongwe mimi naweza kuzaa. Ibrahimu akasema, je, mtu wa miaka 100 aweza kuzaa? Waebrania anasema hivi, anasema walikuwa kama wafu. They were dead. Unapozungumzia katika sayansi ya kuzaa, Sara alikuwa ameshapita na wakati, Ibrahimu alikuwa ameshakuwa amepitwa na wakati. Hakuna aliyekuwa na uwezo wa kuzaa. Ndipo Mungu akamwambia hivi, kuna neno gani gumu la kumshinda Bwana? Kwa hiyo akarudi, fanya reverse, akaumba upya Ibrahimu na Sara, na Sara akawa msichana tena, kiasi kwamba wakati wanaenda kwenye nchi ya Wafilisti kule Gerari, bado uzuri wake ikawa tishio ya security ya Ibrahimu. Akamwambia ile hoja yetu tuendeleze, ile tuliyoanza nayo, unifanyie rehema, uambie wewe ni dada. Kwa hivyo wakati ambako walikuwa hawana tumaini la kuwa na mtoto, ndipo Mungu akawafanyia, akiwa njiani kuelekea Sodoma, akamwambia mwakani majira kama haya Sara atakuzalia mtoto. Na akabadilisha majina yao toka Ibrahimu kwenda Abrahamu kwenda Ibrahimu, toka Sarai kwenda Sara. He changed. Na hapo ndipo unaweza ukaona sasa Mungu alivyo. Kwa hiyo sina nafasi ya kuzungumza hizo mada hizo. Nataka nikueleze tu ya kwamba Kanani, unaposikia anawatoa nchi ya Israeli, anawapeleka nchi ya Kanani, haikuwa ya kwao. Bado anasema anawapeleka kwenye nchi yangu, sio yenu. Ninataka niwatrain. Kwa hiyo anawapeleka nchi ya mafunzo, mafunzo waone. Ninafanya hiyo yote kwa sababu ya utangulizi wa hili somo. What is faith? Kwa hiyo anapo mstari wa kwanza sura ya 12, nitakuonyesha nchi Raal. Na sasa ukienda sura ya 22, ninavuka ili uweze kuona. Wakati akiwa amepewa wito, mchukue Isaka mwana wako wa pekee. Maana kipindi hicho Ishmaeli ameshaondoka. Isaka wakati huo ana miaka karibu 20. Ni kijana mkubwa. Kwa hiyo Ibrahimu ana miaka kama 120 hivi, wakati anafanya huduma ya kumtoa kafara Isaka. Na Biblia inasema, ukisoma haraka utakuja kuona kwamba jioni utakuja kuona hiyo lugha inavyotajwa. Maana Biblia inasema ya kwamba wakati akitaka kuchinja akasikia sauti, usifanye. Halafu tutakuja kuangalia jioni kwamba Ibrahimu alichinja. Nini maana yake hiyo? Jioni tutakuja kuangalia. Akamwambia, mchukue mwanao mpendao Isaka, mwana wa pekee, ukamtoe sadaka katika mojawapo ya nchi ya Moria. Hilo neno Moria hapa ni nomino, ni neno. Rahar ni kitenzi, Moria ni nomino. Mzizi wake ni ule ule wa Rahar. Ndio maana nikaweka hapa Harmoria. Harmoria hii ni ha, B ni article, alafu Moria, the Mount Moriah. Hilo neno mzizi wake ni ule ule Rahar. Lugha ya Kiebrania ukishaongeza kitu fulani kuna herufi zinabadilika kwa sababu ya hiyo hicho kiweka hicho. Kwa hivyo usiuone vizuri tena lile neno Rahari, kwa sababu ukiweka tu hiyo, hii ni article the, hii ni mem m, alafu yenye dagesh fort. Sasa achana na hivyo biashara, sisi tubaki na Kiswahili chetu. Sawa eh? Hiyo mnatuachia sisi pamoja na Rauden. Ndio tutamenyekana nao. Kwa hivyo Moria lina jina lenye shina ama mzizi ule ule wa Rahal. Rahal. Wenyewe herufi zao wanaweka hapo, unaona hizi ni consonant, hizi ni vowel. Resh, Aleph, He. Sasa unaona nikiendelea na habari hizo sasa ninakuja watu wataacha kuja hapa. Lakini mlima Moria una asili ya neno mlima wa kuona. Twende kwenye nchi nikakuonyeshe, sura ya 12.
Alipopata mtoto sasa, muda umefika, mtoto aliyeona kwamba nitakufanya kuwa mzao, kumbe yeye alifikiri ya kwamba ni nyota. Alipoonyeshwa, angalia nyota, angalia kama vumbi ya nchi, Abrahamu anachangamka, anaona ni watoto wake. Mbingu hazizungumzi watoto wake, mbingu zinazungumza mzao. Na alafu wingi wa nyota haizungumzii uzao wa wingi wa Israeli, inazungumzia uzao wa watu waaminio. Yaani alipata shida sana kuelewa. Na hiki ndicho ambacho tutakuja kuangalia mpaka jioni. Kwa hivyo jibu la Ibrahimu wakati Isaka anamuuliza kwenye safari ile, anamwambia baba, tazama tuna kuni, tuna moto, hivi yuko wapi kondoo wa sadaka? Jibu lake lilikuwaje? Bwana atafanyaje? Atajipatia. Lile neno atajipatia imelazimika niliweke hapo. Elohim, Elohim Yil Rahil. Hilo neno ametafsiri atajipatia. Neno hilo kama wangelitafsiri lilivyo, wangeandika Yahwe, Yehova, Bwana ataonesha. Nisikize vizuri. Wangelitafsiri lilivyo, wasingelisema Bwana atajipatia. Na sio makosa tu ya Kiswahili, hata kwenye version za Kiingereza, the Lord will provide. Provide ni maneno mawili ya Kiingereza, lakini neno hilo sio asili ya lugha ya Kiingereza, ni asili ya neno la Kilatini, Italiano, ambayo ina maneno mawili, pro alafu na videre. Pro maana yake ni kabla, videre maana yake to see. Kwa unaposikia provision maana yake kuona kabla. Unapozungumza kwamba God's provision maana yake Mungu ameona kabla. Unaposema neno vision, pro alafu na vision, mara nyingi hayo maneno tunayatumia ni ya Kiingereza, lakini sio ya lugha ya Kiingereza, ni ya Kilatini. Unaposema nipatie njozi, tunatumia neno njozi, videre, maana imetokana na neno videre, to see. Sasa hilo neno vision, hiyo ni vision, maana yake videre, kuona, pro kabla. Kwa hiyo ni kuona kabla. Ukisema God's provision, Mungu ameona kabla. Kwa hiyo unapokuwa unasema ninayo njozi, ukisema you have the vision, maana yake una maono, maana yake umeona. Na unaona nini? You have seen what God have seen before. Na hiyo ndio inayoitwa imani. Mtu akisema nina njozi 1, 2, 3, haitwi njozi kwa mujibu wa Biblia ikiwa hujaona alichoona Mungu kwanza. Alipomwambia Ibrahimu, njoo nikuonyeshe nilichoona mimi kabla, nataka wewe ukione. Na kwa sababu hiyo Mungu ataonesha. Kwa hiyo wakati wanaandika the Lord God will provide, wakati Kiebrania kinasema Bwana ataonyesha, wao wakatafsiri Bwana atajipatia, God will provide. Na kwa sababu kwa Kiingereza mpaka hiyo ulione, inabidi uende kwenye etymological meaning, maana ya maneno, asili ya maneno alikotoa huyu Mwingereza. God will provide, maana yake ni nini? Mungu ameonesha kabla. Kwa hiyo tayari Ibrahimu hapa alishaona, ameshashika njozi ya Mungu. Anamwambia kijana wake hivi, kweli hatuna kondoo, ila Mungu aliahidi ataonyesha, amekwisha onyesha kabla, wewe twende tu. Na anazungumza habari hizo hata ajui itakavyokuwa, lakini ameanza kutembea kwenye njozi ya Mungu. Hiyo ni mstari wa 8. Biblia inasema alipokuwa anatembea siku ile ya tatu akaona. Alipoona, ni hiyo mstari wa 4. Alipoona, maana alipokaribia akavua macho yake akaona juu ya mlima Moria, akaona saini, ishara ya maana Mungu amemwambia. Kwa hiyo mstari wa 8 ndipo anajibu hoja ya Isaka kwamba Bwana atajipatia. Na kwa sababu alijua serious ya hii huduma, aliwaambia wale watumishi wake wawili, bakini hapa, mimi na mwanangu tutaenda. Kumbuka aliyekuwa anajua ni yeye pekee, mke wake hakujua, hata Isaka hakujua aina ya ibada ya safari hii ikoje. Kwa hiyo hakutaka ishuhudiwe na mtu yeyote. Kwa hiyo wakati wakiwa wawili, ndipo mwanaye anamuuliza kwamba mbona hatuna mwanakondoo? Ndipo akamwambia Bwana atajipatia.
Sasa angalia, naomba uone sasa vizuri, naomba usome mstari wa 13 na mstari wa 14. Niko hapa hivi, ninajaribu kuangalia hili neno, nini maana ya imani katika uelewa wa Biblia. Soma Waebrania, sorry, kitabu cha Mwanzo sura ya 22 mstari wa 13 na 14.
12, 13. Ibrahimu akainua macho yake akaangalia, na tazama, kondoo mume yuko nyuma yake.
Hiyo ni baada ya sauti ya malaika kuingilia kati. Baada ya kuwa amefika pale, akamwambia kijana, ndipo alipomsimulia yote ambayo alijulishwa na Mungu siku tatu zilizopita. Akamwambia hiki kinachokwenda kufanya hapa, tumekuja kwa ajenda hii. Na Isaka akakubali kwa ridhaa yake, akalala juu ya madhabahu na akafungwa mikono na baba, mikono akafungwa na miguu, na akanyanyua kisu kuchinja. Na Biblia inasema alipokuwa amenyanyua kisu ili amchinje, ndipo akasikia sauti ikimwambia, Ibrahimu, usifanye. Akamwambia, alipogeuka akaona kondoo dume, the ram, eti pembe zake zimenaswa kwenye kichaka. Ngoja uone kitu cha pekee kinachofanyika hapa. Akasema nini msomaji? Naomba urudie tena mstari wa 13.
Anasema Ibrahimu akainua macho yake akaangalia, na tazama, kondoo mume yuko nyuma yake, amenaswa pembe zake katika kichaka.
Akaona, ndio hilo neno Rahab, kwa sababu liko kwenye tensi tofauti na mudi tofauti. Ikishakuwa na tensi tofauti, ikawa na mudi tofauti, kuna vitu utaviona vinafichika kabisa. Lakini ndio maana nikakwambia ni hilo hilo. Akaona. Aliona nini? Soma msomaji.
Basi Ibrahimu akaenda akamtoa huyo kondoo, akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa badala ya mwanawe.
Aha.
14.
14.
Ibrahimu akapaita mahali hapo Yehova Yire, kama watu wasemavyo hata leo, katika mlima wa Bwana itapatikana.
Yehova Yire, kwamba itapatikana. Hiyo Yehova Yire ndio hili neno Yawe Raha. Wakati wanatafsiri Yehova Yire kwamba itapatikana, Bwana ataleta, neno lililotumika sio la kuprovide, neno lililotumika ni la kuona. Akaita hiyo eneo Yehova Yire, maana yake Mungu ameonesha. Unanisikia? Lakini hicho ndicho wito wake wa kuanzia Uru wa Kaldayo. Nataka nikuoneshe, ametembea na hiyo Bwana mpaka Ibrahimu akaona. Alikuwa darasani. Huu ndio ulikuwa mtihani wake wa mwisho, na hapa ndipo alikofaulu. Ndipo Mungu akasema, sasa nimeona kwamba ukunizuilia mtoto wako wa pekee, hakika. Akaanza kueleza mara mbili, alikimtokea siku hiyo akimweleza, nimeona, nimeona raha. Kwa hiyo Yehova ile, watu wanatafsiri katika mlima wa Bwana itafanya nini, lakini neno lenyewe katika mlima wa Bwana ataonesha, Yehova ile. Kwa hivyo basi, nini maana ya imani? Ngoja uone alionyeshwa nini. Katika Agano la Kale, imani ni kitu kinachoelezewa kama njia ya kuona. Ndio maana ukisoma hapa Nyakati wa Pili 26 mstari wa 5, unaona ametafsiri neno maono. Unapozungumzia manabii walipata njozi, waliona maono, ni hilo neno Rahab. Lakini ukienda pia Samueli ya kwanza sura ya 9 mstari wa 9, wakati Sauli anatafuta mifugo ya baba yake, aliulizia, msaidie jamani, hapa kuna muonaji? Manabii walifahamika kwa jina la waonaji, maana ndio wanaoona. Rahab. Kwa hiyo alikuwa ni mtu ambaye angeweza kuona mambo ya kimbingu na angeweza kuona mambo ya kidunia katika mtazamo wa kimbingu. Unayaona mambo ya dunia katika mtazamo wa kimbingu, huyaoni katika mtazamo wa kidunia. Ndio maana waliitwa waonaji. Wanapoview mambo hawayaoni katika mtazamo wa kidunia, wanayaona katika mtazamo wa kimbingu. Kwa hiyo prophets, the seer, nabii aliitwa the seer, muonaji. Anaona nini?
Anaona mambo katika mtazamo wa kimbingu. Ndio maana waliitwa waonaji. Sasa naomba uone jambo hili. Nenda Yohana sura ya 8 mstari wa 26. Uone alichoona Ibrahimu, aliona nini? Huyu anayetamka maneno haya ni Yesu mwenyewe. Anaturudisha huko nyuma tuone alichoona ni nini. Alipogeuka akaona kondoo amefungwa hapo, akamtoa kafara na akaita katika huu mlima, Bwana ameonesha Yehova ile. Hebu soma Yohana 8 mstari wa 56.
Yohana 8 mstari wa 56 unasema, Ibrahimu baba yenu alishangilia kwa vile atakavyoiona siku yangu, naye akaiona akafurahi.
Anasema akaiona akafurahi. Wakati akiwa kwenye mlima wa Moria, unapozungumza wewe unasoma kwamba Yehova ile katika mlima wa Bwana imepatikana, Mungu alimuonesha. Kumbe safari yote ya kutoka Uru wa Kaldayo ilikuwa Mungu amuoneshe haki ya Mungu. Alimuona nani? Alimuona Yesu akashangilia. Jioni tutakuja kuangalia kile ambacho sehemu tutakapoingia ile sehemu ya pili. Sasa hivi tunaomba uone kwamba aliona Rahari. Tafsiri ya Biblia ni kuona. Alipoona akashangilia. Unapozungumzia ya kwamba wewe una imani, maana yake unaona. Unaona nini? Unamuona yeye aliyesulubishwa juu ya mlima Moria. Mungu alifunua Kalvari na mpango mzima wa wokovu. Ni hapo alipoona. Biblia inasema akaona ufumbuzi wa ajenda kubwa katika hii dunia, akamuona mwana pekee wa Mungu, hakusita. Ndio maana unaona alikusudia kufanya hivyo kwenye uchinjaji wake wa Isaka. Kabla hajaona hata yule kondoo alishadhihirishiwa. Tutakuja kuiangalia hiyo jioni. Alishadhihirishiwa. Kwa hivyo hicho ndicho inatafsiri maana ya neno imani. Imani maana yake ni kuona. Ndio maana ukienda Ibrania sura ya 11 mstari wa kwanza, imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana yasiyofanya nini? Yasiyoonekana. Ukiwa na hakika maana yake nini? Umeona. Wayunani wanaita hilo neno pistis, pisteuo kama kitenzi. Yaani kuwa na hakika maana yake huwezi kuwa na hakika. Imani katika Biblia sio feelings, sio hisia. Imani katika Biblia ni kitu ambacho ni concrete. You can touch, you can see. It is a reality. Na huwezi ukawa na uhalisia huo bila kuona. Ni kitu cha kuonekana. Na ni unaona kitu gani? Sura ya 11 mstari wa 6. Hebu soma Waebrania 11 na mstari wa 6. Anasemaje?
Anasema, lakini pasipo imani
Pasipo imani,
haiwezekani kumpendeza.
pasipo kumuona Mungu huwezi kumpendeza.
Kwa maana mtu amwendea Mungu
Amwendeaye Mungu
lazima aamini kwamba yeye yuko.
lazima aamini yeye. Mtu akimwendea Mungu anasema anaamini. Unapomwendea Mungu tafsiri yake ni hii: unakwenda ili umuone God's presence. Imani inakuhakikishia uwepo wa nani? Uwepo wa Mungu. Hiyo ndio inaitwa imani. Unaposema ni kuwa na hakika, maana yake umemuona. Wakikuuliza unasema una imani, maana yake nini? Nimemuona. Yeyote anayesema ana imani, maana yake amemuona Mungu yupo. Hiyo ndio lugha ambayo Yesu alisema nitakuwa pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari. You will keep viewing my presence. Uwepo wa Mungu. Kule kumuona Mungu ulipo, pale ulipo, ukiwa gerezani, ukiwa chumbani kwako, ukiwa unasafiri, ukiwa unaumwa, uko hospitalini umelazwa, to see God's presence right there. Hiyo ndio imani. Yaani imani sio kwamba mniombee jamani, nimelazwa hospitalini, mambo yameharibika. No, that is not faith. Imani maana yake is to see his presence. Kama hiyo imani haikupeleki hapo, huna imani, ni feki. Ngoja uone sasa. Ngoja uone kinachozungumzwa. Na ndio tuende kwenye Marko.
Marko sura ya 4 mstari wa 35 mpaka mstari wa 40. Angalia muda wangu uliobaki hapa.
Neno la Bwana linasema 35.
Inasema 35 hadi 40.
Siku ile kulipokuwa jioni, akawaambia na tuvuke mpaka ng'ambo.
Jioni na tuvuke mpaka ng'ambo. Dhoruba ikatokea. Nenda mstari wa 38.
38 anasema naye mwenyewe
Anasema alikuwa
alikuwa katika shetifu,
shetiri katika shetri amelala chini ya kile chombo.
amelala juu ya mto.
Aha.
Wakamwambia,
Wakamwambia,
wakamwamsha, wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia?
wakamwamsha, wakamwambia Mwalimu. Akamwambia, wakamwendea wakamwambia, Bwana, si kitu kwako kwamba tunaangamia. Sasa angalia Yesu akafanyaje, msomaji?
Akaamka, akaukemea upepo,
Akaamka, akashughulika na upepo.
akaiambia bahari, nyamaza, tulia.
Fanya nini? Alipomaliza kusema hivyo akageukia. Nenda usome mstari wa 40.
Mstari wa 40 akawaambia, mbona mmekuwa waoga?
Akawaambiaje? Mbona mmekuwa waoga?
Hamna imani bado?
Umesikia maneno? Hawana nini? Hebu mniambie, wakati wa changamoto, si tunashauriwa tumwendee Yesu? Hawa watu walikuwa kwenye changamoto za dhoruba, karibu wanazama maji. Wakajua tuna Yesu hapa ndani. Wakamfuata nani? Wakamwamsha. Sasa mniambie, wamemfuata Yesu, ukienda haraka unaona kwamba wanamwamini Yesu. Ndiye anatusaidia kutuonyesha kwamba hapana. Anawaambia hivi, mbona mmekuwa nani? Waoga. Tafsiri yake hamna nini? Sasa wamemfuata, wamemwendea, wanakusaje imani? Ikiwa wewe unaumwa, wewe una dhiki hii, una shida hii, una mambo haya, na unasema tumwendee Yesu, kila tumwendee Yesu, halafu unamwendea Yesu, tathmini ya Yesu ni hii, eti tumekuwa waoga, hatuna imani. Sasa tungelifanyaje? Nenda kwenye hiyo Luka Injili sura ya 23 tupate tafsiri. Biblia ina tafsiri yenyewe, na nataka uweze kuelewa juu ya jambo hili. Luka Injili sura ya 23 mstari wa 39 mpaka 43. Hapa yuko Kalvari, mwizi mmoja upande huu, mwizi mmoja upande huu, na kuna mazungumzo yao wote hawa watatu, ila ngoja tuanze na ile wa kwanza. Soma mstari wa 39.
Anasema, na mmoja wa wale wahalifu
Anasema aha,
waliotundikwa alimtukana akisemaje, wewe si Kristo?
alimtukana akasema
Jiokoe nafsi yako na sisi.
Sasa ngoja kidogo. Anasema, mwandishi anasema yule mmoja yule jambazi mmoja yule alimtukana nani? Sasa mniambie tusi liko wapi hapo? Anasema alimtukana akisema. Mmeona kuna matusi hapo? Kwa hiyo mwandishi anasema uongo. Angalia vizuri, maana unajua wakati fulani ukisoma haraka huwezi kuelewa kitu fulani. Mmoja aliyeangikwa yule jambazi akamtukana akisema, wewe si Kristo, jiokoe na sisi pia. Alihitaji wokovu, hakuhitaji wokovu? Alitambua Yesu ni Masihi ama hakutambua? Lakini mwandishi anasema hilo lilikuwa ni tusi. Na ili tujue ya kwamba lilikuwa ni tusi, sio tu uelewa wa Luka aliyeandika, hata uelewa wa yule jambazi wa pili. Soma mstari wa 40.
Anasema lakini yule wa pili akamjibu akamkemea
Sikiliza, majibu yake ilikuwa ni karipio la huyu jambazi wa pili. Akajua hii huyu umekosea. Sikiliza, alimwambiaje?
akisema, wewe humuogopi hata Mungu, nawe u katika hukumu hiyo hiyo?
Alisemaje? Wewe umuogope Mungu? Tuko kwenye hukumu hiyo hiyo. Humuogope Mungu. Mstari wa 41.
Asema nayo ni haki kwetu sisi,
Hii ni malipo ya haki kwetu
kwa kuwa tunapokea malipo tuliyostahili kwa matendo yetu.
tuliyostahili, lakini yeye, sisi tunastahili kupokea malipo haya tuliyotenda. Ngoja 42.
42 anasema kisha akasema, ee Yesu, nikumbuke
Alipomkemea yule mwenzake akarejea kwa kauli kwa Yesu, Yesu, nikumbuke
utakapoingia katika ufalme wako.
katika ufalme wako. Na hiyo kauli ndiyo Yesu aliyoitikia, utakuwa pamoja nami katika peponi. Naomba usikilize, wote walikumwendea Yesu hawakumwendea Yesu?
Wote walihitaji wokovu au kuhitaji wokovu? Kwa nini huyu Yesu hakujibu kitu akakaa kimya? Mwandishi anasema alitukanwa. Na huyu naye aligundua ni tusi. Akamweleza, humuogopi Mungu? Akamwambia, unikumbuke katika ufalme wako utakapofanya nini? Utakapokuja. Sasa naomba usikilize vizuri, kwa sababu hapa ndipo kuna kitu kinaitwa the divine science of prayer and faith. Sayansi ya kimbingu kuhusu sala na imani. Naomba usikilize vizuri. Huyu wa kwanza jambazi alipomwendea Yesu, mwandishi anatueleza alivyofanya ni kitu gani. Anatueleza hivi, hakumwogopa nani? Kama hakumwogopa Mungu, aliogopa nini? Aliogopa kifo. Nisikilize vizuri. Alienda kwa Yesu akikimbia kifo. Na hicho sala ya namna hiyo, ombi ya namna hiyo ni matusi kwa Mungu. Yeyote anayemwambia Yesu anamwendea ni mgonjwa, anakimbia ugonjwa, anakimbia kufukuzwa kazi, anakimbia dhiki aliyo nayo, ni matusi kwa Mungu. Sikiliza vizuri. Ni matusi na mbingu zitakaa kimya. Ndio maana wanafunzi walipomwamsha Yesu alimwendea Yesu, anasema mbona mmekuwa waoga? Tafsiri yake ni nini? Mbona hamna imani? Imani siku zote haipatani na uoga. Walimwendea kumwamsha Yesu, ajenda yao ilikuwa ni kukimbia kifo kitokanacho na maji. Na Yesu akakosoa, akakaripia. Hiyo siyo imani, ni uoga. Sasa unakwendaje kwa Yesu bila kukimbia tatizo? Tunaendaje kwa Yesu kwamba tumtwike yeye fadhaa zetu zote? Tafsiri yake ni nini? Imani inayo jambo moja kubwa. Tunapomwendea Yesu hatumwendei ili aondoe kifo, aondoe ugonjwa, aondoe dhiki ulio nayo. Hiyo ni hofu, sio kuamini. Imani maana yake tunapomwendea Yesu ili tumuone, itufix uwepo wa Mungu katikati ya dhoruba. Yaani ukiwaambia Yesu, unaambia mtu anaumwa, jamani tumuombee yule mtu wa Mungu anaumwa. Hatuombi ili apone ugonjwa. Tunaomba ili amuone Yesu katikati ya zahama. Imani yoyote ya kuomba ili Mungu akrie changamoto ni matusi kwa Mungu na ni woga, na hayo hatajibu. Alikaa kimya kwenye msalaba na ameendelea kuwa hivyo mpaka leo. Ni matusi. Na watu wengi leo wanaposema push prayer until something happens, wanaona katika mkutadha huo. Faith is to see. Yaani unaposema nina imani, maana yake unaufikia uwezo wa kumwona yeye katikati ya hali ulio nayo. Tunapomwendea Yesu hatuendi ili aondoe matatizo, ila tunapomwendea Yesu tunamwendea ili imani yangu, uhusiano wangu na yeye usiathirike kwa changamoto niliyonayo. Hiyo ndio inaitwa kumwona Mungu. Hiyo ndio faith. Yaani unaumwa lakini unamuona Mungu. Na ndio maana ukiwa hospitalini umelazwa, wale wasiojua hivyo wanakazana, waambieni watu wa Mungu, kanisa la Mbeya mjini, Mbeya kati, sijui ni wapi, waombe na wafunge na kuomba. Ukiangalia hizo hofu zote, wanatamani wakimbie kifo kwa sababu ya ugonjwa. Mungu hayo anayaita ni matusi. Kwa hakika hatungepaswa kuomba kwamba Mungu ingilia kati, badilisha sera na sheria na wale watawala ili watu wasiteswe. Hakuna kitu hicho. Mungu angetutazamia tumwambie Mungu, imarisha uhusiano wa watu wale na wewe, waendelee kukuona wewe katikati ya dhoruba.
Is faith is to see God's presence. Ukienda gerezani usingane, jamani mniombee, nina kesi karibu ninawekwa, niko mahabusu, kesi yangu inahukumiwa tarehe fulani, jamani mniombee, shetani asijitukuze. Acha kupiga kelele. Wewe sio mtakatifu kuliko Yusufu. Wewe sio mtakatifu kuliko Paulo na Sila. Niliwaambia siku ile ya kwamba walienda Makedonia kwa mafunuo ya neno la Bwana, lakini walipigwa vibakora wakatupwa gerezani, na wao hawakuomba Mungu tuondoe gerezani. Wao walikuwa wanasifu na kumshukuru. Sisi leo tunaomba tuondoe gerezani, na kuna watu waliokolewa pale, mpaka yule askari anayelinda na nyumba yake yote wakabatizwa. Usipige kelele, pengine Mungu anataka uende gerezani ili ukakutane na wale ambao wasingekutana na yeye isipokuwa kutumie wewe. Acha fujo. Alafu nasema hiyo ndio imani. Sio imani, ni matusi. Kama una kisukari, kama una saratani, usiwe na hofu, oh, Mungu niondolee saratani, mimi nifanye kazi yako. Tena wengine wanajibaza, najua kazi yako bado sijamaliza. Ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi? Unasikia mtu anaomba Mungu, muinue mtumishi wako, kazi yako bado inamungoja. Wewe laiti kama tungeliwaambia watu kwamba hapa kitandani ulipo Yesu yuko pamoja nao, tusingelikuwa na harara ya kutafuta aje mchungaji, waje wazee, wao wanapishana kutusalimia, ndipo unaona kama vile ume. Ngoja niwaambie, huo ni utoto mbaya sana. Na ndio maana mtu mwingine akiugua mpaka amepona hajawahi kuona na kanisa na uongozi wa kanisa, anasema nimewaachia kanisa hili na ubaguzi, hawanijali. Wakati una Yesu pale na ndiye amekutoa hospitalini, bado unang'ang'ana na watu na umekutana nao tu hapo kanisani. Ngoja niwaambie, huo utoto usipoondoka kwenye akili zetu. Unalilia watu wanatamani wawe na Kristo. Where is Jesus? That is the right place for us to live. Wewe unang'ang'ana, unakufa na watu. Popote utakakoenda. Tunaomba wakati tunatishiwa kufukuzwa kazi, hatuombi ili wasitufukuze, ila tunaomba katika ile changamoto, uhusiano wangu na wa Yesu usiharibike, niendelee kumuona, maana yuko nasi mpaka ukamilifu wa dahari. Ni wapi tunakoma kumuona Mungu kwamba yuko nasi? Kwa hali ipi? Ndio maana Paulo anasema, je, ni dhiki itatutenga na yeye? Je, ni adha? Je, ni magonjwa? Je, ni vifo, mauti? Amegundua hakuna chochote kitatutenga na upendo wa Yesu. Hakuna hatua yoyote. Na hiyo mtu aseme, oh, shetani anataka kujitukuza. Shetani hatukuzwi kwa sababu ya changamoto nilizopo. Atatukuzwa tu ikiwa uhusiano wangu na Yesu umeharibika kwa sababu ya changamoto nilizo nazo. Hapo ndipo shetani ametukuzwa. Sio kwa sababu nimefukuzwa kazi, sio kwa sababu nimepata hasara, sio kwa sababu ninaumwa, sio kwa sababu nimepelekwa gerezani kwa kesi ya kusingiziwa. Hapana. Hiyo maana yake sina imani. Imani ni kumuona Yesu. Ukimuona Yesu unakuwa okay. Ndio maana Stefano anapigwa mawe, alafu anawaambia nimeona mbingu zimefanya nini? Na Yesu Kristo ameketi mkono wa kuume. Hana hofu ya kuuawa, wala hasemi kuna mawe haya yatanimaliza. Yeye amepiga magoti anasema naona mbingu zimefunguka. He had a complete peace. When you see God, you have a complete shalom. Ndio maana amani yangu nawapa, niwapayo mimi, si kama ulimwengu utoavyo. Ukimwona Yesu unakuwa na amani. Watu wanakushangaa, ni kweli una changamoto, lakini uko okay. Hauna shida kabisa, kwa sababu uko connected na yeye. Ndio maana nasema kaeni ndani yangu. Imani maana yake ni kumuona yeye. Na ukimuona yeye uhitaji chochote. Hamuhitaji hata Semba, hamuhitaji Laudeni, hauhitaji Msemsuya, hauhitaji mtu yeyote. Ukiwa na Yesu, hata hao wakiwepo wapo kwa sababu ni wasafiri wenzako, lakini hawakuondolei kitu kwa sababu uhusiano wako na Mungu uko intact. Ndio maana yule mwizi akamwambia, hivi umuogopi Mungu? Ndio maana alipomwenda, kwa nini? Hofu inatutaka tujiondoe kwenye shida. Yule mwizi wa kwanza alitaka aondolewe kwenye matokeo ya dhambi zake, aokolewe, ashushwe kutoka kwenye msalaba. Huyu mwizi wa pili, yeye hakuwa na hitaji la kushushwa kutoka kwenye msalaba. Hitaji lake ilikuwa ni kuondolewa Dhambini. Kila aina ya kumwendea Yesu kunakotaka Mungu abadilishe mazingira ni matusi mbele zake. That is not the prayer of faith. Hiyo ni presumption, counterfeit. Haiwezi kuwa imani hata siku moja. Imani maana yake ninamuona yeye katika hali zote. Kuamini ni kuona. Kuamini ni kumtumaini ya Mungu katikati ya misukosuko. Kwenye kitabu cha Education ukurasa wa 257 anasema prayer and faith are closely alike. Sala na imani vimeungana kwa karibu. And they need to be studied together. Na vinahitaji unapojifunza kimoja, jifunze vyote. In the prayer of faith, katika sala ile ya imani, there is a divine science. Kuna sayansi ya kimbingu. Ipi? It is a science that everyone, ni sayansi ambaye kila mmoja who would make his life work a success, ambaye atafanya maisha yake, kazi ya maisha yake kuwa yenye kufanikiwa, must understand, lazima aielewe. Kila mtendakazi wa Mungu lazima ajue divine science. Na hiyo divine science ni nini? Hiki ni kitabu kinaitwa Christ Triumph. Christ Triumph. Kurasa 127, paragrafu ya pili. The science of prayer is to exercise what? Is not to tell God. No. Kuomba maana yake to exercise faith. What? To view Jesus. Sayansi ya sala haipo kumweleza Mungu cha kufanya, ila ni fursa ya kufanya, ya kudhihirisha, ya kuweka imani kwenye kitenzi. To exercise faith and show works, na kuonyesha matendo that will tell to the glory of God, itakazoonyesha utukufu kwa Mungu. Kwa hiyo sala iko kwa ajili ya kufanyia mazoezi imani. Na mazoezi ya imani maana yake, yani Mungu anatu expose kwenye difficulties, anaturuhusu tukutane na magumu ya maisha haya ili to exercise faith. Maana yake tuendelee kuona uwepo wa Mungu katikati ya dhoruba. Kwa hiyo dhoruba inapokuja, wanafunzi wakati wa dhoruba walipaswa wamwendee Yesu kwa ajenda hii ya kwamba Mungu, katikati ya dhoruba hii, uhusiano wangu na wako, sipendi uhusiano wangu uharibike, ninakukimbilia wewe. Ndio maana usikie ile Zaburi, nakukimbilia wewe ili nisiaibike. Maana yake uhusiano wangu usije ukaharibika kwa sababu ya changamoto nilizo nazo. Ndio maana ya sala. Sala ni kusubmit, yani unajisalimisha kwake katikati ya dhoruba ili uhusiano wako na yeye visiharibike. Ikiwa utaomba kwa sababu hiyo, hapo Yesu atajibu, utakuwa pamoja nami peponi. Ndio maana yule mwizi msalabani alipoomba, Yesu akampa ile ahadi, alimshusha msalabani, alikufa. Wale wanaoomba wanafikiri Mungu akikusikia ni kutokufukuzwa kazi, akikusikia ni kukupatia ajira, akikusikia ni kukutoa kwenye saratani, akikusikia ni kesi yako usihukumiwe. Ni matusi. Hata yule mwizi licha ya kupata green card, wewe utakuwa pamoja nami, alikufa msalabani. Sisi tunataka tusife ndio tujue sisi ni watu wa imani. Hiyo ni counterfeit, tutakuja kuiangalia jioni. Hiyo sio yenyewe. Imani ni kumwona Yesu katika hali zote. Na ndio maana ile siku ile wakati natambulisha, fikiri ni siku kama mbili zimepita, ndio maana wale vijana walikuwa tayari wanasema kama Mungu hatatuokoa ujue, be sure we will not, hatutasujudu. Maana yake sisi tumekwisha jisalimisha. Faith sees God and faith surrenders self. Imani ina vitu viwili, inamuona Mungu na ikimuona Mungu inasalimisha nafsi. Maana yake kama ni kuniua niue, mimi nimeshalimisha, Nimeshasalimisha nafsi kwako. Hiyo ndio imani. Na huko ndiko Biblia inasema, huko ndiko kushinda kushindako ulimwengu. Hiyo imani yetu. Unaposema haki kwa imani, maana yake imani haina chochote kama haiwezi kumwona Mungu, uwepo wake. Lazima aamini Mungu yupo, yu hai, hata hapa nilipo yuko na mimi. Na ukiamini yuko na mimi, unakuwa na amani kamilifu. Hata kama ugonjwa unaongezeka kuliko jana, lakini uko okay. Sio rahisi ile lugha ya Paulo anapomwandikia Timotheo, nimevipiga vita vilivyo nini? Imani nimefanya nini? Mwendo nimefanyaje? Ni Wakristo wachache ambao akikaribia kufa anawaambia watu nimemaliza mwendo, imani nimeilinda, nimevipiga vita hivyo vizuri. Wakristo wengi utasikia mniombee watu wa Mungu, bado nina ahadi ya kazi ya Bwana. Yaani hiki na kile. Ana mzigo na kazi. Alikuwa wapi kabla? Eti anadhani anamshawishi Mungu kwa kueleza hicho. Ndio maana nikaeleza ya kwamba tutakuja kuangalia unapofunga na kuomba, haufanyi hivyo ili kumshawishi Mungu. No. Prayer haifanyi kazi kwa Mungu, inafanya kazi kwa anayeomba. To exercise faith. Ndio kazi yake. Haimwambii Mungu cha kufanya. Hata hivyo hatumjulishi. Tutakuja kuangalia jioni tutakapoingia hapo jeuri ya imani. Imani ina jeuri hujawahi kuona. Haina dharau chochote, inadharau ugonjwa, inadharau dhiki, inadharau hasara, inadharau chochote. That is faith. Kwa nini? Nimemuona yeye. Ukishamuona yeye hauhitaji kingine. Hauhitaji. Kwa hali zote umenijulisha ni salama rohoni mwangu. Ndio maana unaimba huo wimbo 127, nionapo amani kama shwari, ama nionapo nini? Nionapo shida. Kwa hali ngapi umenijulisha ni salama rohoni mwangu. Mambo mengine tunayaimba hatuyaelewi. Bado tuna kauli Mungu Bwana ni mwema wakati wote. Hivi anakuwaje mwema wakati wa dhoruba? Utasikia tunalia tu, kila mmoja analia tu, niombee mchungaji, nifanyie hiki na hiki mzee, nifanyie na kitu hiki, jamani mnisaidieni. Yaani unaona utoto mwingi tunapokuwa kwenye dhoruba. Typical ni utoto kabisa, na watu wanafikiri ndio imani. Na unafanya harambee, ita wanaotoka Sumbawanga, peleka wanaopeleka Dar es Salaam ili wapambane, Mungu aondoe hiki. Anaangalia, anasema hapana. Hicho ndicho tunakwenda kuona. Utakuja kuangalia jioni hii ya leo imani. Unapomuona Yesu utaona jeuri yake jioni ya leo. Ina jeuri, haijui mauti, haijui tishio, haijui chochote. Hata kama hajui atakula wapi kwa wakati huo. Ni mwaminifu, ni mchapakazi, lakini hali ni ngumu, anafukuzwa kazi. Ni mwaminifu kwa sababu ya uadilifu, amefanyiwa mizengwe na sasa amehukumiwa, ana kesi ya kwenda mahakamani na huenda akafungwa maisha. Hawezi kusema jamani mfunge mniombee. Hapana, imani na jeuri. Imradi uhusiano wake na Mungu uko sawa sawa, ataenda na Yesu popote, na popote na Yesu bado ni salama. Lakini kama imani yangu ni kunitoa kwenye dhiki na shida za dunia hii, hatuna kitu kwenye Biblia. Yesu amesema ulimwenguni mnayo nini? Jipeni nini? Mimi nimefanya nini? Hajasema nitawatoa kwenye dhiki, hakuna kitu hicho. Ila amesema katikati ya dhiki mtakuwa na peace, complete shalom, kwa sababu yu ndani yetu, na tukiwa ndani yake hakuna chochote kitakachotutishia. Hata nikilala usingizi wa mauti atanizika, kama alivyofanya kwa Musa. Na wanaozikwa na yeye sio na mchungaji Semba, parapanda ikiita watainuka. Ila kama unataka uzikwe na mchungaji Semba na hujazikwa na Mungu, utasubiri ufufuo wa pili. Mungu wetu atubariki, atusaidie kumuona Yesu kwa maana ya imani inayomuona Mungu akiwa pamoja nasi. Hii ndiyo maana ya Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Hii ndiyo maana ya nitakuwa nanyi hata ukamilifu wa dahari. Kwa jina Yesu Kristo, amina.